Bear market inaanza mwezi wa saba, lakini kabla hatujaendelea kwa nini bear market inaanza mwezi wa saba, hebu nikuelekeze kitu kimoja hapa ambacho ni kitu cha muhimu kulingana na kitu kinachoitwa coin market cap altcoin season index. Sawa, coin market cap altcoin season index kama unavyoona ndugu mtazamaji, sawa. Hii hapa index yake inazidi kupanda kama unavyoiona, inaonyesha 60 ya 100. Ukumbuke ndugu mtazamaji, kuna kipindi nimekuambia kwamba index number ikianzia 70, hiyo ndo tunaita full altcoin season. Huo ndo unakuwa msimu wa hizi sarafu mbadala ya Bitcoin. Sawa, hiki ndo kitu cha msingi sana ukianza kukifuatilia. Nakumbuka kwamba hii ni high na low ya nini ya mwaka kama unavyoiona, kuna alt season 87 ilikuwa ndo 2024 Desemba. Nakumbuka mwaka jana hapa karibia coins nyingi zilikuwa na bei nzuri ukiwa kama unakumbuka vizuri sawa, ilikuwa 87, lakini kwenye low April 26 tumeshuhudia ngoma zilikuwa zimedampu sawa, ndo kitu ke. Sasa nataka uelewe vizuri hapa kwamba ni jinsi gani bear market itaanza mwezi wa saba. Ni mwezi gani wa saba, mwaka gani? Sasa kuwa nami, na hii ndo chati ambayo inaonyesha sasa altcoin season zinazofanya kazi vizuri. Kwa nini index number? Sasa hapa kanuni ambayo unatakiwa utambue kwanza, ndugu mtazamaji, kwamba kanuni yake index number kwa kipindi hiki itakuwa inaongezeka, index number ya alt season itakuwa inaongezeka wakati index number ya Bitcoin dominance itakuwa inapungua kama unavyoiona hapa ndugu mtazamaji, sawa. Sasa nimezungumzia kwamba bear market inaanza mwezi wa saba. Nataka sasa nikuoneshe 6 months itaanza mwezi wa saba 2026. Bear market inaanza mwezi wa saba elfu mbili na ngapi? 2026. Sawa ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni grafu, kama unavyoona hii ni candle ambayo ni ya 6 months. Sawa, ina mafungu ya miezi 6. Sawa, hii ina mafungu ya miezi mingapi? Miezi 6 kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hii ni candle ambayo imeanza mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12 mwaka huu 2020 na ngapi? 2025. Kwa hiyo kuna candle nyingine ambayo itaanza eneo hili hapa ndugu mtazamaji, itaanza eneo hili, aidha tutaangalia leo ina mwezi wa 12 itafunga eneo gani, aidha labda hapa upande wa chini kidogo kama unavyoona ndugu mtazamaji hapa, au itakuja kulitesti maybe a support line hii hapa, lakini huku utakuwa ni mbali sana. Tunategemea tu kwamba hii candle ya hii miezi sita sita basi ifike mazingira kama haya hapa ndugu mtazamaji, kama unavyoona. Ngoja nikuoneshe kwa labda kwa mshale, huenda ndo unaweza kaelewa vizuri ndugu mtazamaji kwamba labda nikuoneshe mazingira namna hii hapa. So umeona hii ni fair value gap FVG kama unavyoona. Kwa hii candle itakuja kulitesti eneo hili hapa. Sawa, itakuja kulitesti eneo hili hapa kama uko makini vizuri itakuja kulitesti hili eneo. Sawa. Kwa hiyo sasa manake kwa kuwa hii ngome itakuja kulitesti kwa hapa tunaweza kutegemea kwamba huenda hapa tunaweza kawa inafunga mazingira haya yani kuanzia tuseme kuanzia 44 mpaka labda mpaka 48, kwamba kufunga mpaka mwezi wa 12. Sasa kitendo cha hii candle kufunga huu mwezi wa 12, labda kwenda huku chini kabisa hapa ndo mategemeo, lakini sawa kufunga mpaka hapa chini, manake moja kwa moja hizi alternative coins zitakuwa zinafanya vizuri ikiwa ni tukianza na Ethereum wenyewe ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo ni vya msingi zaidi uvizingatie. Sawa. Sasa tunaposema bear market itaanza mwezi wa saba, maanake candle itakapomaliza hii mwezi wa 12 mwaka wa 2025, kuna nyingine ambayo itakuja kulitesti kuja eneo hili hapa. Haijalishi kwamba huenda hii Ya sasa hivi active candle ambayo unaiona itafika hapa sasa, na nyingine ita close na labda hapa, sawa. Manake hapa imeisha open mazingira haya hapa, huenda ita close mazingira haya hapa. Sasa hapa inaweza kubadilika kitu chochote, ndugu mtazamaji, kwamba sio lazima labda inakuja ku close, huenda inaweza kageuka tena ka close huku huku juu. Tunaangalia inapokuwa ina close na close mazingira gani, sawa, aidha huku juu au huku chini. Lakini ikiwa huku ikiclose hapa, manake hii ni bullish candle, sawa. Inapo close kwa juu itakuwa ni bullish nini? Bullish candle. Inapo close kwa chini ni bearish candle, sawa. Kwa hapa tunaangalia kwa sababu bado ni active candle ambayo tunaweza kutegemea mazingira ya aina yoyote kubadilika, sawa, kwa sababu ukiangalia mazingira mengine ya Bitcoin, Bitcoin kama yenyewe ikienda vibaya Bitcoin inaweza kafika dola 96, soko likienda vibaya kama haitafuatilia kitu kinachoitwa bullish sentiment, sawa. Bullish sentiment kama ikagoma, basi Bitcoin inaweza kalitesti dola 96,000. Ni vitu ambavyo natakiwa kujipanga, lakini ndugu mtazamaji, matumaini ni mazuri sana upande wa altcoin season ni matumaini mazuri sana kwa sababu hii Bitcoin dominance inaonyesha kuendelea ku drop kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kumbuka, nadhani unakumbuka vizuri jinsi ninavyokupa taarifa kulingana na kwamba wewe ni jinsi gani uwe na confidence, usiwe na haraka. Sawa, hii ni biashara kama biashara zingine, usije kaipuuza kama mchezo fulani wa kubeti. Usiingize mazingira ya kubeti na hii mifumo. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa kuzingatiwa zaidi. Sawa, kwa hii ndo factor ambayo nimekwambia sasa kwamba hii ndivyo inaweza kwenda bear market itaanza mwezi wa ngapi? Hii 2027 hii hapa, sawa, kama hapo unavyoona hapa ndugu mtazamaji. Kwa hapa panaweza ndo pakawa kama unavyoona hapa chini, angalia Wednesday 1 Julai 26. Kwa hapa ndo tunaweza tukategemea bear market hapa, bear market itakapokuwa labda itaanza kupanda kwenye point hapa nipoanzia hapa, consider hii point hapa, bear market ndo itaanza. Maanake bear market inapopandisha hii, maanake dominance itakuwa inapanda, sawa, itakuwa inapanda dominance, lakini hizi alternative coins ndo zitakuwa zina drop. Kwa hiyo bear market itaanza rasmi mwezi wa 7 2026 kwa factor ambazo nimekuambia. Kwa sasa hivi tunafunga mwaka ya huu mwezi, tunafunga mwezi, I'm sorry, tunafunga mwezi huu mwezi wa 8 na kuzindua mwezi mpya. Hii ni content ya funga mwezi na fungua mwezi. Sawa, content ya funga mwezi na fungua mwezi, ndugu mtazamaji. Na mimi umeelewa kitu fulani kulingana na somo letu la leo ambalo ni la muhimu sana lizingatiwe. Usiwe na haraka, mambo yatakuwa tu mazuri. Kwa hiyo uwe makini kwenye hiki kipindi, sawa? Kwenye hiki kipindi, kwa mfano kama mtu ulikuwa bado huja subscribe channel, ni vyema ukasubscribe kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo mtakuwa nakupa vizuri kwa lengo tu ya kukupa confidence. Confidence ndo kila kitu. Ukiwa na confidence basi maamuzi yako yatakuwa yako sahihi, lakini kama huna confidence maana yake maamuzi yako yatakuwa sio sahihi. Sawa? Kwa hiyo alt season, kanuni kwamba alt season inapokuwa inaongezeka basi hii bullish tunaita Bitcoin dominance itakuwa ina drop. Kwa hiyo ni kinyume chake, kanuni yake elewa hii. Inatakiwa ili tupate altcoin season, msimu wa hizi sarafu mbadala ya Bitcoin, basi tunatakiwa tuwe tunaona Bitcoin iwe inashuka kama unavyoona hivi, alafu altcoin season inatakiwa iwe inapanda kama hii. Ndo kagrafu kake hapa, tunataka tuwe tunakaona ikifika tu 70, hii ni full alt. Kwa hiyo tumebakiwa na 10 tu, utofauti hapo uliobaki ni 10, ndugu mtazamaji, sawa. Tofauti difference yake ni 10, manake kwanza tu 70% hiyo ndo tunaita full altcoin season. Sawa, hiyo inakuwa full altcoin season. Kwa hiyo hata kwa bei ambayo unaitazama kwa sasa hivi izingatie kama ni fursa kwako kununua hizi sarafu mbadala ya hii hapa, sawa, kwa 70. Lakini hapa wamesema if we hapa of the top 100 coins are to perform Bitcoin in the last 90 days, it is altcoin season. Remember, stablecoin like Tether and DAI, as well as asset backed tokens such as WBTC, S, inaitwa hii hapa STETH and C link are not included. Okay? Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya coins ambazo haijawa included hapa. If hii hapa ni full alt season, lakini mimi nakwambia kuanzia index ya 70, hii index ya 70 anza kujiamini kwamba tayari ni full altcoins, ni full altcoin season imeshaanza rasmi. Sawa? Yeah, nadhani umepata kitu fulani. Kwa kanuni elewa kwamba hii tunatakiwa tuwe tunaiona inaendelea kupanda, lakini Bitcoin dominance tu tunaendelea inashuka. Hii tayari ni indicator ambazo zinajumlisha kuliko kutumia kila coin kuianalyze kila coin, lakini hizi ni indicator ambazo zinakupa mtazamo mzima wa soko linaendaje. Watu wenye pesa hawahangaiki sana na hizi grafu, wanaangalia general concept kama hivi ninavyokuambia ndugu mtazamaji. Kwa mtu hata ambaye ni mgeni hujui kuchambua soko, tumia tu indicator hizi ambazo ziko simple kama hivi unavyoona kwamba itakapokuwa inashuka, lakini tutegemee kwamba Bitcoin dominance inapokuwa inashuka, basi tuione Bitcoin inapanda, iwe inapanda Bitcoin, sawa. Lakini kama watu yuko Bitcoin na dominance inashuka, Bitcoin inashuka, hii inakuwa ni kosa, sawa. Kwa ndo kitu ambacho nacho kinatakiwa kutegemea zaidi kwa sasa hivi. Kwa mtu ambaye anataka kutrade Bitcoin, kwa mtu ambaye unatumia daily chart, manake ni muda sahihi wa kulong, sawa, ni muda sahihi wa kulong, japo kuna retest pullback inaweza katokea. Kwa mfano hapa kwenye mazingira ya 104, dola 104,000 au mpaka kama nilivyosema mpaka huko kwenye dola 96, kujaza magepo ambayo yameachwa. Kwa maanake hapa ikifika itaanza kupanda zaidi kwenda juu kwenye daily chart kama ukiangalia ndugu mtazamaji. Ya, hili ndio lilikuwa letu somo la leo, na bear market itaanza mwezi wa 7 rasmi 2025. Ya, kana kuna swali, niko active kwa sasa hivi. Kwa mtu yoyote ambaye atauliza, uliza swali lolote bila kuogopa, kwa sababu haya ni maisha yako, hakuna kuchekana huku. Swali lolote lile ogopa, utajibiwa, nitakujibu vizuri kabisa. Maanake atakayekuwa anamcheka mwenzie kwenye nini pale kwenye inbox, huyo tayari nayo sio vizuri, kwa sababu huwezi ukacheka mwenzio hata kama anaonekana hajui vitu vingi. Kwa mtu yoyote ambaye hajui kitu chochote kile ambacho unaona kama hukijui, uliza tu kwenye hapo kwenye nini, kwenye comment section, sawa? Zeni mimi nitakujibu. Uwe makini, uliza ili swali la muhimu sana, kwa sababu linakupa guidance wewe. Hapa hatutakiwi kama tuna beti. Huu ni mfumo kama uwekezaji wengine, kama unavyokuwa na imani kubwa ya nini, ya upandaji wa miti, kama unavyokuwa na imani kubwa kwenye real estate zingine zozote zile, kama sijui ujenzi wa nyumba, mashamba, yote ni real estate, tunaita mali isiyohamishika. Upandaji wa miti, kakao, sijui watu wa kakao, kahawa, kama ndo una imani hivyo na una imani kuna interval ambayo umejiwekea kwenye hayo mazao, kuna interval kwamba unaweza kaanza sasa hivi, unaweza kutegemea kwamba mavuno yake kuanzia miaka 4, kama watu wa kakao, nina uzoefu kidogo na kakao, watu wa Kyela tutakubaliana na mimi, watu wa Kyela sijui Mbeya huko Busokelo, mnalima sana nini, mnalima kakao, kwamba kakao unapoanza anza kutegemea baada ya miaka 4. Kwa hata huu mfumo ni mfumo rasmi wa uwekezaji kama uwekezaji wengine tuliozoea, kwamba unapoingia usitegemee leo leo naenda kuona mafanikio, uwe na interval ya kusubiri ndio utaona mafanikio yake. Ndio tuwe hivyo ndugu wa Tanzania au Afrika, tuwe na hiyo tabia. Wenzetu weupe wana hiyo tabia ya kusubiri. Wanakuwa na uhakika na kitu lakini wanasubiri kwamba baada ya muda fulani mimi nitatoka, nitakuwa mtu wa tofauti. Kwa ndio vitu ambavyo ni vya msingi sana kuvizingatia, kufuatilia. Tusiishi tu kama wanyama ndugu Mtanzania. Unaishi tu wanyama kwamba chochote unachokipata leo basi chote ndo unakitumia kama kilivyo. Jaribu kuwa na malengo ya muda mrefu. Na Afrika kinachotusumbua hatuna malengo ya muda mrefu. Tunataka muda ukiingia basi uone matokeo. Ya, kwa ndio hiyo somo letu la leo. Kama kuna comment basi nipatie hapo kwenye comment section. Nikutakie siku njema. Bye.